Saa 4 utakunywa 4A5 na 4A5 utairudia tena saa 9, yani wakati wa daku. Kama wale watu kidogo wanajimudu, anaweza akanywa 4A9 ndani ya nusu saa, afu akanywa 4A5 akapata zote aina mbili. Sasa wenzangu wa Kristu sijui somu yao ikoje, kwa hiyo wakinielimisha nitaelekeza kitu gani kinatakiwa kufanyika ukiwa umefunga. Huu ni utaratibu ambao ningependa sana kuutoa ili kipindi hichi cha swaumu kisiwe na kero au na tabu katika kutumia dawa, ili kila kitu kiweze kwenda vizuri kama tulivyokusudia. Ndio maana nikasema nizungumze haya maneno machache ili kuondoa sintofahamu, ili tuweze kupata picha nzuri na tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo hii klipu nitaituma YouTube kwa haraka zaidi na nitajitahidi niitume kwenye namba za simu ili ujumbe huu uweze kuwafikia watu wote na kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nimeelekeza namna ya matumizi ya dawa ndani ya mwezi huu na nimeeleza kidogo changamoto. Bado naendelea kutoa wito kwa jamaa, marafiki, lazima tuweze kuona au tujue vipimo tunavyopima viko sawa sawa. Lakini kuna dadangu mmoja yupo Mtwara, tulimwagizia vipimo, kaniambia vipimo vile havina maji. Nimestaajabu sana kwa sababu kampuni tunaonunua iko makini kweli kweli. Aidha vilidondoka au vipi, hakunijibu tena kwa sababu niambia kaka sioni. Na hata hapa dada mmoja alikuja alisema hamna, kumbe maji yalianguka chini. Tukayatafuta tukapata, tukapima na hali ikawa nzuri. Na ninaomba, ndo namaliza mazungumzo yangu, ninaomba sisi sote tunazungumza Kiingereza au tunajua Kiingereza. Ni vizuri ukamchukua mtoto wako au rafiki yako au msiri wako ukampa ile karatasi ya mwongozo wa vipimo, akaisoma vizuri, akakuelekeza. Aliotengeneza kipimo hicho anasema tone moja la damu, tone moja la maji. Kwa hiyo ni vizuri ukafata utaratibu wa aliotengeneza kipimo hicho ili usipate matatizo wakati wa kupima au ukapata majibu tofauti. Akikuuliza ulifata utaratibu, lazima ujibu kwa ushahidi kuwa ulifata utaratibu. Kama ukufuata utaratibu, utakuwa sasa wewe mwenyewe una tatizo lingine ambalo inahitaji. Kwa hiyo niombe, unaweza ukamwita mtu wako, msiri wako, hebu nisomee karatasi, akakusomea vizuri au akakuandikia kwa Kiswahili ili ukaelewa, ukafanya kitu kwa ufanisi na vizuri zaidi, ili kuondokana na lawama ambazo hazina msingi wowote. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia fursa hii ya kuzungumza haya machache, lakini nimalize kwenye lugha moja. Msigwa ofa ipo, ofa ilishakwisha. Ofa haipo tena mpaka siku 10 za karibia Ramadhani. Lakini kuna nafasi moja huwa naitoa. Kuna mtu anakuambia T.R.Msigwa, hali yangu ngumu, nimepambana, nimepata kiasi fulani, naomba nisaidie. Watu wa namna hii bado wana nafasi kwa T.R.Msigwa. Tuendelee kusaidiana, kushauriana ili tuweze kufika katika malengo tunakusaidia. Na haya ninayozungumza ni yale yale ya muendelezo wa kusaidiana. Niendelee kumaliza mazungumzo yangu kwa kuomba wewe, kama una wazo, una ushauri, una jambo lolote lile ambalo unataka kuniambia, tafadhali karibu niambie, nishauri ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.